Basi tutakuwa tumemaliza ibada yetu ya jioni ya leo. Kwa hiyo nenda mwabudu Mungu, alafu baada ya maabudu hayo, mimina moyo wako kwa Mungu, mwambie Bwana, niko hapa, niko tayari kusikia neno lako, na bila shaka Mungu atakutembelea wakati wa Mungu. Amen.
Yako kwa Bwana sahihi. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakuinua Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya damu yako ya thamani. Wakati wa jua kupunga ulimtembelea Adamu na Hawa bustanini. Leo unatutembelea na sisi Bwana, na unasema nasi kwa neno lako. Tufundishe e Mungu wetu uliye juu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba e Bwana useme nasi, useme kwa lugha tutakayoielewa. Bwana wa majeshi utusaidie katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya ibada ya ubatizo. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakuinua, tunajikabidhi mikononi mwako tena. Alhamisi ya leo, neema yako izidi kwa nyingi, na utufundishe ili tupate faida sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Makofi kwa Yesu. Na unaweza kuketi kwenye kiti chako. Jioni ya leo Mungu ana jambo ambalo anataka kusema na sisi. Ni wapongeze wote ambao wamebatizwa Alhamisi ya leo. Bwana azidi kuwatia nguvu ya kuishi maisha matakatifu na kuendelea kumpendeza Mungu siku zote za maisha yenu. Tupige makofi tena kwa ajili yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi jioni ya leo tutakuwa na maombi, lakini tutaongozwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 18. Kichwa cha somo kinasema tabia sita zinazoweza kukutoa chini kukupeleka juu. Tabia sita zinazoweza kukuondoa chini na zikakupeleka juu. Tabia sita zinazoweza kukutoa mavumbini na zikakuweka juu sana. Biblia inasema kwa kitabu cha Samueli sura 16 na mstari wa 18. Neno la Bwana linasema, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemi aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye. Mstari wa 19, basi Sauli akapelekea Yese wajumbe akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Yese akatoa punda wa kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwanambuzi, akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanaye. Watu wa Mungu, mstari huu niliousoma umesheheni tabia sita ambazo ziliweza kumtoa Daudi polini kwenye kuchunga kondoo, akajikuta yuko juu amekaa na mfalme. Mtu kutoka porini, mtu kutoka machungani kuchunga kondoo. Tabia hizi sita zikamfanya aondoke kwenye kuchunga kondoo aende akakae na mfalme. Jioni ya leo tuko hapa kujifunza tukiwa mwishoni kabisa mwa mwaka, na tutamwomba Mungu aachilie hizi tabia sita kwenye maisha yetu ili na sisi tutoke hapa tulipo tuende juu katika jina la Yesu. Kama uko tayari sema amen. Tabia ya kwanza tutaanzia mwishoni. Mwishoni kabisa ule mstari wa 18 anasema ambaye Bwana yu pamoja naye. Ambaye Mungu yuko pamoja naye. Kijana huyu mwana wa Yese nimemuona Mungu yuko pamoja naye. Tabia ya kwanza itakayokupeleka juu sana kutoka chini ni kuruhusu Mungu awe pamoja na wewe. Bwana akiwa pamoja na wewe, hakuna namna utabaki chini. Bwana akiwa pamoja na wewe kwenye familia, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye maisha, Mungu akiwa pamoja na wewe, Kwa namna yoyote ile atakutoa chini, atakupeleka juu. Maana kawaida ya Mungu ni Mungu anayemuinua mnyonge kutoka jaani amketishe pamoja na wakuu, bila kujali historia, bila kujali elimu, bila kujali mahali ulikozaliwa, bila kujali hali ya afya, jinsia, bila kujali rangi ya ngozi yako. Bwana akiwa pamoja na wewe atakutoa chini, atakupeleka juu. Na ni maombi yangu jioni ya leo, katika kila eneo unalolitamani, iwe kwenye elimu, iwe kwenye masomo, iwe kwenye mambo ya rohoni, unatamani kupanda juu, Bwana akutendee vivyo hivyo na kuzidi, kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Haleluya. Vitu vinavyoondoa uwepo wa Bwana sote tunajua kwamba ukitaka Mungu awe pamoja na wewe lazima uwe mtakatifu. Imeandikwa kwa kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Usipokuwa na utakatifu, usipokuwa na amani na watu, huwezi ukamwona Bwana, huwezi uwepo wa Bwana ukaenda pamoja nawe. Tunachochea Mungu kuwa pamoja na sisi kwa kuja ibadani kama hivi, kwa kuwa na muda wa kufunga na kuomba angalau mara mbili kwa juma, kwa kuhakikisha kwamba unakuwa mwaminifu kwenye kumtolea Mungu zaka zako, kuhakikisha unasamehe kila aliyekukosea, kuhakikisha kwamba unatembea katika njia zake, kwa kusoma neno lake na kuchaa neno lake, uwepo wa Bwana utakuwa pamoja nawe. Na uwepo wa Mungu ukiwa pamoja nawe, lazima akutoe chini akuweke juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitembea maeneo mbalimbali ya mwituni, unaweza ukaona mizinga ya asali imetundikwa. Mizinga ya asali, wale wanaofuga nyuki wanafanyaje mpaka nyuki waingie kwenye mzinga? Kuna vitu wanavifanya, wanatafuta nta, wanatafuta vitu vinawekwa mle, vinatengeneza harufu. Ile harufu inafanya nyuki waingie kwenye mzinga na watengeneze asali. Wapendwa wangu, ili Bwana awe pamoja nawe, ni lazima cha kwanza ukubali kumpokea yeye, maana hauwezi kuwa mtakatifu kwa nguvu zako. Kubali yeye Yesu Kristo, na ukishamkubali yeye Kristo Yesu akikaa ndani yako, kama hivi umeamua kuokoka kwa kuamini na kubatizwa, ukishafanya hivyo, Roho wa Bwana anakaa ndani yako, na Bwana akiwa pamoja na wewe atakuongoza katika njia zako. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena amen. Haleluya. Sasa Mungu akiwa pamoja na wewe ndipo analeta tabia zingine hizi tano. Tabia ya pili ambayo itakutoa chini kwenda juu, tabia ya pili, maandiko anasema mtu mzuri. Kutoka mwisho, mtu mzuri, mtu mzuri, mtu mwema. Unapoamua kutenda wema, hata wakati mwingine ukaonekana mjinga, kwa sababu ya uwema, unakuwa mtu mzuri. Hakuna mtu ambaye anaweza kukaa na mtu mbaya. Hakuna mtu ambaye anapenda mtoto mbaya. Wako watu wameshindwa kukaa na ndugu kwa sababu ya ubaya wao, lakini Bwana akiwa pamoja na wewe anakupa tabia nzuri. Tabia nzuri ni zipi? Tabia nzuri ni kumhesabu mwenzako kuwa bora kuliko wewe. Kile unachotamani kutendewa wewe, watendee wengine. Na ndio maana rafiki, ufike wakati badala ya kuomba Mungu ainue watu kwa ajili yako, omba Mungu akuinue wewe kwa ajili ya watu wengine. Haleluya! Uwe majibu ya maombi ya watu. Usiseme mimi sina, usiseme sina cha kuwapa. Kama una cha kuwapa, unayo maneno ya kuwapa. Ni mgonjwa jirani yako ukamwendea, ukaenda kumwona na kumpa pole, unayo maneno ya kumpa. Unakuwa ni mtu mzuri kwa majirani, mtu mzuri kwenye familia. Haleluya! Tabia ya namna hiyo lazima itakutoa chini kwenda juu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndiyo, tabia nzuri inakupamba. Tabia nzuri inakufanya uonekane vizuri. Tabia nzuri inakufanya uzungumzwe vizuri. Tabia nzuri inakufanya ufanikiwe kwa sababu una dua za watu wengi. Mungu akiwa pamoja nawe akupe tabia nzuri, anakupa tabia nzuri.
Unajua kuishi na watu vizuri. Biblia inasema huyu Daudi alikuwa ni mtu mzuri. Alikuwa ni mtu mzuri, uzuri wake ukamfanya atoke chini kwenda juu. Na ndo hapo tunasisitiza habari nzima ya usafi, habari nzima ya kunyosha nguo, habari nzima ya kuchana nywele vizuri, habari nzuri nzima ya kuonekana uko safi, hauko shagala bagala. Sema amina. Waswahili wanasema siku unapotoka uchi ndipo unakutana na mkweo. Yaani siku zote unatoka vizuri, unatoka vizuri, siku hiyo unasema nimetoka kupendeza, kila siku sasa ngoja nitoke uchi. Ili ukitoka tu uchi pa mkweo huyu hapa ameshafika. Maana yake nini? Maana yake hakikisha unaenda kwa uzuri, unatoka umependeza, unatoka umechana nywele, umenawa uso, umepiga mswaki, umetoka uko smart. Ni kwenda kwa uzuri. Vyote hivi vinampa Mungu utukufu. Atukuzwe sana Yesu. Haleluya. Tabia ya tatu itakayo kutoa chini kwenda juu ni kunena kwa busara. Biblia inasema anenaye kwa busara. Haleluya. Kabla haujajibu, kwanza ukiamka asubuhi, mwambie Bwana, weka mlinzi kwenye mdomo wangu, nipe maneno laini, nipe maneno mazuri, nipe maneno ya kumjibu kila mtu, maneno yangu yakolee munyu. Anenaye kwa busara, maneno yako yana uwezo wa kukuinua, maneno yako yana uwezo wa kukuletea wateja, maneno yako yana uwezo wa kukuletea watoto wa hiari, maneno yako yana uwezo wa kukuletea mama wa hiari. Maneno. Biblia inasema yuko rafiki anayeambatana na mtu kuliko ndugu. Nini kinakuleta watu wazuri? Ni maneno yako, anenaye kwa busara. Haleluya, haleluya. Maneno maovu yasitoke kinywani mwako, wala matukano, wala matusi, wala kunung'unika, lakini maneno yako yajawe shukurani. Asante ndugu yangu, ninashukuru. Bwana asifiwe. Neema alikuwepo, vijana wamechota maji hapa, nimewalipa fedha, lakini nimewashukuru, wamejisikia vizuri. Yaani kwamba sio kwa sababu unamlipa mtu basi kwanza unamcheleweshea malipo, kwanza unashukuru. Maneno mazuri, maneno mwanana. Biblia inasema alikuwa ananena kwa busara. Pokea kunena kwa busara jioni ya leo kwa jina la Yesu. Umwambie Bwana, nataka kunena kwa busara. Yaani mtu unajibu ovyo ovyo, kachukue mwenyewe. Nenda. Unamwangalia mtu toka chini mpaka mtu anajua tu huyu ananidharau. Bwana atupe neema jioni ya leo kunena kwa busara. Haleluya. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo, kuna wakati Mafarisayo waliwatuma maaskari waende kumkamata. Wakasema kamkamateni mle. Wale maaskari walipofika wakakaa wakati Yesu anafundisha. Wakasikia Yesu anapofundisha. Wakasema ngoja tusubiri subiri, tukiona anamaliza ndio tumkamate. Wakati Yesu anaendelea kufundisha, wale maaskari wakashindwa kumkamata. Wakarudi kwa Mafarisayo. Mafarisayo wakasema mbona hamjamleta, yuko wapi? Wakawaambia hivi, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anenavyo. Hey! Maandiko yanasema Bwana wetu Yesu alikuwa hodari kwa maneno na kwa matendo. Ili utoke chini upande juu, lazima uwe hodari kwa maneno na uwe hodari kwa matendo. Wako watu wengine wachapakazi wazuri, wanaweza kufanya kazi vizuri, lakini hawawezi kuwa hodari wa maneno. Hawezi kuongea vizuri. Kazi anafanya vizuri, ila kwenye maneno sio hodari. Mtu wa namna hii pia hawezi kwenda mbali. Ili uende mbali, lazima uwe ni mtu unayenena kwa busara. Sema tena amen. Haleluya. Jifunze kuwasiliana na watu. Jifunze kuvaa sura ya upole. Jifunze kutembea kwa heshima na kwenda kwa upole na kwenda kunena kwa hekima. Ukiwa na hasira usiongee wala usiandike message. Ukiwa na hasira usipokee simu.
Maana unaweza ukapokea ukatukana matusi na kumbe unarekodiwa. Ukiwa na hasira usiandike ujumbe, utatunzwa. Watakwambia somo ulichoandika siku hiyo, utatamani ufute, hutaweza. Watakusamehe lakini hawatakusahau. Bwana, nipe uhodari wa kunena, niweze kunena kwa busara. Haleluya! Ukinena kwa busara ni swala la muda tu, utatoka chini utakwenda juu sana, katika jina la Yesu. Liwe fungu lako jioni leo kama Bwana wa majeshi aishivyo. Mtu mmoja aseme amen. Kama amen yako ina nguvu, basi hilo ni fungu lako kwa jina la Yesu. Jambo la nne ambalo sifa ya nne ambayo itakutoa chini kwenda juu ni hodari wa vita. Sema uhodari wa vita. Sema uhodari wa vita. Hakuna mahali ambapo utatoka chini uende juu usikutane na vita. Umeenda, umeajiliwa au umeingia sokoni, ukianza kuuza na wengine wanauza, wanakupiga vita. Wanapokupiga vita wanataka uache. Wanapokupiga vita wanataka usiendelee kwenda. Lione linatembea miguu yote kama ya kushoto. Wanataka wewe uondoke ili wao wapate fedha. Wakuuza umekuwa wewe, wanataka uondoke. Umechaguliwa mahali wewe kiongozi, wako wajuaji, wanaambia utaongozaje wewe? Kwanza una aibu vile vile ulivyo. Usipokuwa hodari katika vita huwezi kuinuka. Lazima uwe hodari katika vita, katika jina la Yesu. Haleluya! Lazima upambane hata mwisho. Lazima uwe hodari. Ukiwa hodari ndipo utaweza kushinda. Ndio maisha yetu ya kiroho ni vita. Mwili mara zote unatamani kushindana na roho. Kama hivi leo kuja kwenye ibada kulikuwa na mambo mengi. Mbona leo kuna tamthilia nzuri? Mbona leo kaa tu hapa kivulini? Mbona leo? Lakini wewe ni hodari wa vita, ndio maana umeshinda huko ndani leo. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana aendelee kukupa kushinda kila unapokwenda. Haleluya, haleluya. Mbingu zikikuangalia zinakuonea, zinakufurahia, maana umesafiri, umetembea, umeshinda vita vya shetani, umeshinda vita vya mwili. Wewe ni mshindi. Najua linavyowaka, lakini ukasema ninakwenda hivyo hivyo. Bwana anasema kwa namna hiyo huwezi ukabaki chini, unakuwa juu. Hodari wa vita. Jambo lolote ambalo ni haki yako lazima ulifuate, lazima ulipambanie. Sema amen. Haleluya. Kama watakuua usiogope, maana yuko Yesu ambaye aliuawa na akafufuka. Ila jambo la msingi, usifufukie pale pale. Bwana asifiwe. Ipa. Yaani watu wakikuua usifufukie tena pale pale walipokuua. Yesu alimuua Kalvari, walimuua Mafarisayo, alipofufuka hakwenda kujionyesha kwao kwamba jamaa amefufuka. Wakabaki wanasema wanafunzi wamemuiba. Yesu akasema sawa, wamemuiba, lakini kumbe yuko hai. Usifufukie mahali pale pale walipokuua. Waache wao washangilie, tumemmaliza, lakini kumbe wewe uko hai kule Galilaya, kumbe wewe uko hai siku 40 milele na milele. Sema amina, haleluya. Hey! Unajua kwa nini Lazaro alifanya kosa? Alifufukia pale pale walipomzika. Ukisoma Yohana sura 12, wakataka kumuua tena, wakasema huyu amefufuka, watu wengi wanamwamini Yesu, amefufukia pale pale, wakataka kumuua tena. Watu wakisha kushika kwenye mioyo yao wakakufukia. Unapofufuka kafufukie pembeni. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Unakuwa hodari katika vita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani unaendelea, unakuwa hodari katika vita. Sisi tulipokuwa tunachunga ng'ombe, Mkiingia kupigana, kaka zetu walikuwa wanatuchonganisha sisi wadogo wadogo tupigane. Ukiingia kupigana, kulikuwa na kitu kinaitwa kupigwa ngwala. Kupigwa ngwala, mnayepigana naye anakuwekea mguu hivi, alafu anakuangusha chini. Ukishaangushwa chini, ukilala tu umeanguka chini kwamba sasa nimepigwa ngwala, nimepigwa, utapigwa mpaka umalizike. Kwa hiyo hodari kwenye vita, kweli ngumi zimekushinda hata kung'ata. Na wapiganaji wa kwenye ng'ombe, uking'ata tu wanakuachia, wanaanza kutangaza, huyu anang'ata, anang'ata, huyu linang'ata, linang'ata, lakini sisi ndio umeniacha. Haleluya! Lakini ukinyamaza, tulikuwa tumefundishwa piga hapa, ukipiga hapa damu zinaanza kutoka kwenye pua. Kwa hiyo mtu pua damu zikitoka anaogopa. Kwa hiyo wewe unang'ata. Ukishang'ata mwenyewe anakuachia, hata kama ni kupiga roba, kinang'ata hiki, kinang'ata, unakimbia, njoo, njoo, ndio umepona hivyo. Haleluya! Kuwa hodari kwenye vita. Usikubali kupigwa mkwara na ibilisi ukabaki umelala hapo hapo. Hata kama umetokea umekosea, inuka tena, maana imeandikwa mwenye haki anaanguka mara saba akainuka tena. Unaendelea kusonga mbele pamoja na Bwana, utatenda makuu. Biblia inasema mtu huyu alikuwa hodari wa vita. Sio umesema tu kidogo umesusa, umesema tu kidogo, mimi sili, kule ni wenyewe tunakula, mimi tu bora nife, kufa. Niliwaambia vijana kule Mbeya kwamba kufa sasa hivi tena hatupikagi makande kwenye msiba, ni wali na soda. Huku tunalia Pepsi. Mbona umeweka tunyama tuwili tu, ongeza mama tunyama kwenye wali. Usikubali kufikiwa. Endelea kuwa hodari, pambana hata mwisho, hata kama umebanwa. Nilikuwa nasikia watu waliofukiwa na kifusi kule Kariakoo wanapiga kelele, wanasema hatutaki kufa, hatutaki kufa. Wanapopiga kelele, waokoaji wakawa wanasikia toka juu, wanachimba, wanawatoa. Wanasema brother, sitaki kufa, mguu umebanwa. Lakini hata kama mguu umebanwa, hata ukikatwa mguu, mimi niendelee na maisha. Ndivyo unavyopaswa kupambana. Sio umekutana tu na shida ndogo, tabu ndogo, unasema dunia ni meze, dunia ni meze, dunia ni shushe, shushe dunia. Ikushushe uende wapi? Pambana hata mwisho, hilo nalo litapita, hilo nalo litapita. Bwana atakupa jina jipya, Bwana atakupa hatua mpya. Leo amekusomea, kesho atakushangilia. Leo amekutukana, kesho atakusifia. Oh, haleluya! Ndio maana Mungu alitupa siku kuanza na siku kuisha. Siku ikiisha inaisha na mabaya yake. Mwaka huu ukiisha utaisha na mambo yake. Tunaanza mambo mapya. Ndio maana kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Kama ni biashara umeanza ukapoteza mtaji, it is okay. Kesho utainuka tena mpaka ikamilike. Mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena. Haleluya, katika jina la Yesu. Mungu hataki watu waoga, anataka watu walio hodari. Biblia inasema huyu mtu alikuwa ni mtu hodari, naye akatoka chini akajikuta yuko juu, yuko ikulu. Ninatabiri kama utakuwa hodari kwenye mambo yako, kwenye hicho alichoweka Mungu ndani yako, muda sio mwingi utajiona umeketi na wakuu. Muda sio mwingi utajiona huko juu, utajiona umeheshimika, na Mungu aliye juu atakuheshimisha, maana analiangalia neno lake alitimize. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Namba 5, tena ni mtu shujaa. Tena ni mtu shujaa. Kuna tofauti kati ya kuwa hodari na ushujaa. Hodari ni mtu mwepesi. Hodari ni mtu ambaye anafanya kitu kwa weledi. Hodari ni mtu ambaye sio mwoga, ni jasiri. Lakini mtu shujaa ni mtu ambaye anapigana bila kuchoka, anapigana na kushinda. Shujaa huwa ni mpiganaji, ni mtu ambaye haogopi mazira yanayomfuata, Ndio maana Daudi, simba alipokuwa amekamata kondoo, Daudi alimfuata akampiga simba ili apokonye kondoo. Kwa nini? Kwa sababu ni shujaa. Bwana apewe sifa. Shujaa wa maombi haogopi kufunga eti kwamba nitapata vidonda vya tumbo. Huyo ni shujaa, haogopi, haogopi. Wakimtishia, umefunga sana wewe utapata vidonda vya tumbo, anasema hapana, kwa sababu niko na Mungu nitatenda makuu. Ni shujaa. Shujaa hata akiwa na shida hawezi akala fungu la kumi la Mungu, zaka ya Mungu. Eti Mungu na wewe unajua tu nina shida. Hapana, shujaa vya Mungu anampa Mungu na vya kwake anampa vyake. Yaani hawezi kuchakachua vitu vya Mungu. Ni shujaa. Shujaa ni mtu yule ambaye mtu yeyote, haijalishi cheo chake, heshima yake, akimwambia tufanye dhambi, hapo hapo ndio mwisho wa urafiki. Maana imeandikwa, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wewe ni binti kijana, nasema oh, siwezi kula pipi ndani ya nani ya ganda lake, unionjeshe tufanye kwanza na tuoane. Ukiwa umemjua Kristo Yesu na ni shujaa, huo ndio utakuwa mwisho wa mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni shujaa. Haleluya! Shujaa haogopi vita. Shujaa haogopi vita. Shujaa yeye anapigana kwa ajili ya Mungu. Bwana akupe moyo huo wa kuwa hodari na shujaa, na ukiwa hivyo lazima utakwenda mbali kwa jina la Yesu. Sita na mwisho, mtu huyu anasema ni hodari wa kupiga kinanda, ni hodari katika sifa. Mtu yeyote ambaye ni hodari katika sifa anakuwa hana moyo mzito, kila wakati anamsifu Bwana. Magumu yakija, tabu zikija, bado anaendelea, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anaendelea kumwimbia Bwana, Bwana ndiye mchungaji wangu, hata katikati ya maji mengi haogopi, anaendelea kumsifu Bwana. Katikati ya gereza, Paulo na Sila waliendelea kumsifu Mungu na Mungu akawatokea. Mtu yeyote ambaye atakuwa hodari wa kupiga kinubi, unajua moja kati ya vitu ambavyo vinafyonza sumu moyoni ni kuimba. Yaani kuna mambo yamekuumiza, kuna mambo yamekuumiza, hujui mbele wala nyuma, yaani hujui nani wa kukufariji. Jifungie tu chumbani, anza kusema wastahili wewe Bwana. Unakuta machozi yanaanza kutoka, uko peke yako, kwa sababu nyimbo zinaondoa sumu. Na kama una kiredio kina sabufa na kafrashi, weka na nyimbo ya kuabudu pale, zinaimba na midundo ile inaimba. Nyimbo zina stimulate homoni moja inaitwa dopamine. Dopamine ni homoni ambayo inaleta furaha. Ukishaimba katika huzuni, ukaimba vizuri ndani ya nusu saa, muziki unatibu, nyimbo zinatibu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana. Hapo una shida, umepigia dada yako hajapokea, umepigia kaka yako akasema nitakucheki, hakucheki, umempigia wote unaowajua wamenyamaza kimya, alafu unageukia ukutani, unainua mikono juu, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, jemedari mwingine. Kama ukiimba robo saa namna hiyo, ukitoka kwenye chumba hicho, wewe ni mtu ambaye hutabaki pale. Bwana atakupa nguvu ya kuendelea mbele. Tatizo la wengi, wana nguvu ya kulaumu, badala ya kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Kilichowatoa Paulo na Sila gerezani ni kuimba nyimbo za kumtukuza Mungu, hawakuimba nyimbo za kumlaumu Mungu. Ziko nyimbo za kumlaumu Mungu. Hili limenimiza sana, jambo hili limeniuma mno, Bwana ulikuwa wapi? Hizo za kumlaumu Mungu. Lakini nyimbo katikati ya tabu, wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe. Unaimba namna hiyo, kama umeshiba vile, kumbe ndio una njaa. Utasikia mlango unagongwa gongo gongo, hapa ndo kwa mama fulani, kuna mzigo wako hapa.
Unauliza umetoka wapi? Usiulize umetoka wapi. Wewe nenda katumie, kwa sababu Bwana anatuma malaika kwa ajili ya watu wake. Jioni ya leo kwa dakika chache, mwambie Mungu akupe hizi tabia sita. Namba moja, uwe ni mtu ambaye Mungu yuko pamoja nawe. Namba mbili, uwe mtu gani? Angalia notisi zako. Namba mbili, uwe mtu mzuri. Baba anasema. Namba tatu, Bwana akusafishe mdomo wako. Kuna watu wameshaambiwa hapa, we mkali, una majibu ya kunya, majibu hovyo. Bwana safisha kinywa changu ninene kwa busara. Namba nne, kuwa hodari. Namba tano, namba sita, hodari katika sifa. Simama kwa miguu yako. Wewe mwenyewe unajijua ni wapi ambapo umepungua, na jioni ya leo tumwambie Bwana, tunatamani kujazwa na nguvu zako, tunatamani kujazwa na nguvu zako katika jina la Yesu. Wastahili wewe Bwana, unastahili Mungu wangu, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, akupokea utukufu, imba wastahili. Mwambie Bwana unastahili. Natamani uwe pamoja nami, natamani niwe mtu mzuri, natamani kunena kwa busara. Ewe wastahili, heri wewe Bwana, kupokea Yesu wetu tu. E Bwana wastahili wewe, wewe nijalie Mungu wa Israeli. Haleluya. E Bwana wastahili wewe, lapayaka kupokea unayeinua watu wako. Bwana Yesu wastahili, aheri wewe Bwana, wastahili Mungu wangu unastahili wewe Bwana, tena wastahili. Kupokea. Haleluya. Mimina moyo wako kwa Bwana, mimina moyo wako kwa Mungu. Amesema nasi kupitia neno lake jioni ya leo. Peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wake. Mimina moyo wako kwa Bwana, sema na Mungu wako kile ambacho umesikia kwenye neno hili umekitamani. Bwana anaachilia sahihi. Mungu, ninakushukuru Bwana, ninakutukuza kwa kila mjakazi wako, kwa kila mtumwa wako ambaye umemtuma siku ya leo kuweko kwenye ibada hii ya jioni. Umetukuka Bwana, umetukuka Bwana, uliyemtoa Daudi chini, uliyemtoa Daudi machungani katika kuwa makondoo. Bwana alikuwa akichunga kondoo chini, alikuwa miongoni mwa watu duni, alinuka ngozi ya kondoo, alinuka harufu ya kondoo, lakini Bwana ukawa pamoja naye, Bwana ukawa pamoja naye, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuamini wewe uliye juu, ninakuamini wewe uketie juu, ninakuamini wewe uliye mtakatifu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Nguvu kama wewe, mwenye uwezo kama wewe. Yes, Holy Spirit, you deserve all the glory in Jesus' mighty name. No one like you, no one like you. Bwana, ninaomba kwa kila mmoja ambaye amesikia neno hili, tuumbie moyo wa kutaka, moyo wa kutamani kukaa nawe, moyo wa kutamani kujazwa nguvu zako. Tuumbie huo moyo, e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu na kwa uweza wa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana, ninatamani kutembea na wewe, tunatamani jioni ya leo kutembea na wewe, kwenda na wewe, kuenenda na wewe katika jina la Yesu. Tunataka, tunataka, tunataka kufanana nawe Bwana, tusaidie, tusaidie kwa damu ya Yesu, tujalie Bwana kuwa watu wazuri kwenye familia, kuwa watu wazuri waumini wenzetu. Nijalie Bwana kama mchungaji kuwa mtu mzuri tunawachunga kwa majirani. Tujalie Bwana kama kina mama, kama kina dada, kwa watu wazuri kwenye familia. Tujalie Bwana kwa habari ya kunena kwa busara, tunene kwa busara. Mungu, maneno yasiyofaa yaondoke kinywani mwangu, maneno ya uchungu, maneno ya hasira yaondoke kwenye vinywa vyetu katika jina la Yesu. Tunakataa maneno ya matusi, maneno yasiyofaa yakaondoke kwenye vinywa vyetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tupe kunena kwa busara kama alivyokuwa mtumishi wako Daudi, alinena kwa busara, nasi tunapokea jioni ya leo kunena kwa busara, kunena kwa busara. Maneno yetu yakolee munyu, yakolee munyu, maneno yakolee munyu, maneno yakolee munyu in Jesus mighty name, maneno yakolee munyu, maneno yakolee munyu katika jina la Yesu Kristo. Nijalie Bwana maneno yangu yakolee munyu. Tupe uhodari, tupe uhodari. Tunakataa woga, kataa kuogopa, tunapokea uhodari, tunapokea ushujaa katika jina la Yesu. Napokea uhodari wa sifu hata mazingira yasipokubali, in Jesus mighty name, katika jina la Yesu. Ninawabariki watu wako waliohudhuria ibada jioni ya leo, ninawaombea neema yako, ninawaombea uwezo wako, ninawaombea nguvu zako Bwana, uwahurumie kwa damu ya Yesu na kwa nguvu zako Mungu, uwape, uwajalie katika jina la Yesu. Hatutabaki chini, tutainuka, tutakwenda juu, tutakwenda viwango vingine. Nawaombea mabinti waliopo hapa, nawaombea kina mama waliopo hapa, nawaombea kina baba waliopo hapa. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu akusaidie. Maneno haya hayatakuwa ya bure katika jina la Yesu. Thank you, Holy Spirit. Neno lako tulijue, tupe na roho yako. Ehe. Hayatakuwa ya bure ya maneno yako. Sema neno lako, neno lako tulijue, pena roho wako hayatakuwa, yatakuwa ya bure ya maneno yako. Imba neno lako, neno lako tulijue tu, pena roho wako hayatakuwa, Uweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada na kwa ajili ya sadaka zetu.
Baba yetu na Mungu wetu, tunasarenda mbele zako tukiinua macho tukikutazama wewe, tukushukuru kwamba umetuongoza na kutuleta hapa ili tuweze kupata neno litokalo kwako. Tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Roho wako Mtakatifu ametamalaki tukiwa pamoja. Tumejifunza mengi ya kuweza kutosheleza katika maisha. Kwa ajili ya hiyo umetugusa mioyo yetu, hata kwa kile ambacho kila mmoja wetu alipo hapa, kaangalia mioyo yetu, ukapate kuinua na kutusimamisha katika maisha kwa upya, tuendelee katika njia zako. Baba, hata tutakapoondoka hapa, Roho wako akapate kuwa pamoja nasi, akizidi kutufundisha, kutuhekimisha, ili tuweze kuwa na hekima, akili na maarifa ya kwenda katika. Nikabidhi tena mikononi mwake Yesu Kristo, kiomba na kushukuru. Amen.
Amen. Naomba tuketi kwa dakika chache. Bwana asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako kuwepo ibadani siku ya leo na kwa ajili ambao wamebatizwa. Lakini pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya Mama Bingo kwa kuabudu pamoja na sisi leo. Jamani, kwa ambao mfahamu, kanisa letu lilianzia nyumbani kwa mama huyu. Ndio tulikuwa tunaweka viti, kubeba viti, mnakumbuka wengine viti vinabebwa mpaka kule. Tunashukuru sana kwa wema ambao umekuwa nao kwa ajili yetu, lakini pia kupata nafasi hii tumefurahi sana, tunakukaribisha sana katika ibada zetu zingine zinazoendelea. Basi ningeomba tusalimie, tuweze kulisalimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi pia namshukuru Mungu kwa kuja leo kuabudu pamoja na nanyi. Nilikuwa natamani kila siku kuchao nije muda tu, kama kwamba shetani alikuwa ananiwekea mengi kiasi ambacho sikukosa muda, lakini kwa uchache tu nipende kusema kwamba mchungaji, mimi nawapenda, ninawapenda sana. Ibada yenu naipenda sana, inanibariki sana, hata kama sija hapa, nikiwa nyumbani, nikiwa nimetoka kidogo, lakini nikisikia huwa nabarikiwa. Watumishi, nyinyi wenyewe hamwezi kujua uthamani wa mchungaji, lakini watu wanajua. Yaani mawimbi yanapopasuka nje, jina watu wanapolipokea neno la Mungu, tunabarikiwa. Sina sababu ya kusema kwamba hakuna anachokifanya. Kusema neno la Mungu ni kazi ngumu. Sio wote wanaoitwa wachungaji wananena vile inavyopendeza Mungu, lakini mchungaji, Mungu aendelee kukutia nguvu, uzidi kubarikiwa na familia yako pia na wote kanisa wajue umuhimu wako, wabarikiwe zaidi.
Yeah.
Asante sana mchungaji.
Asante sana, nimejisikia vizuri mama kuwa pamoja nasi. Nashukuru sana kwa sababu vitu vyako viliabudu pamoja na sisi, viti vyote vinafahamu nyumbani kwako, kwa hiyo ulikuwa pamoja nasi kwa namna hiyo. Kanyaga mguu wako hapa ni kwa baraka sana kwetu. Tunakukaribisha tena tena na tena. Tutaendelea kufurahi. Ijumaa tuna nusu kesha, tunaanza saa 3 mpaka saa 6, na Ijumaa hii itakuwa ya kipekee sana. Tutakuwa na mchungaji ambaye ataongoza maombi, kwa hiyo tutapokea, najua tena mgeni akija. Kwa hiyo nikuombe wewe ambao uko leo, tamani kuwepo, haijalishi unakaa mbali, unajua hapo hapo tukimaliza saa 6 au saa 7, wa kulala wanalala, ambao wanaenda mbali saa 11 usafiri unakuwa upo, pana gari narudi. Lakini kikubwa tunatamani ibada zetu za zone za nyumba kwa nyumba ziweze kufanyika, ndio maana tunakesha mpaka saa 6 au saa 7. Kwa hiyo kesho itakuwa ni siku ya kipekee, itakuwa ni siku tamu bila shaka, kwa sababu itakuwa tunampa huyo mtumishi masaa yote matatu, yeye atufundishe na atuongoze kwenye maombi, tujifunze kutoka kwa wengine, kwa wenzetu. Kwa hiyo Ninaomba Mungu akujalie neema. Jumapili ni ibada yetu ya kutengeneza madhabahu. Hebu usije mikono mitupu. Mungu akujalie. Tumesema sadaka za unga, nafaka, unaweza kawa unga, unaweza kawa mchele, unaweza kawa sukari, unaweza kawa chumvi. Na tutakapokuwa tunafanya, kila mmoja atakuwa alichokileta anapanda mpaka madhabahuni hapa, anaweka mzigo wake na tunaomba baraka. Na tulisema kwamba tunasema kutengeneza madhabahu sio kutengeneza mchungaji, kwa sababu hivi vitu vitatumiwa na kila ambaye ana uhitaji kanisani, kila ambaye ana uhitaji. Wengine tayari tunajua kwa sababu tunafahamu mazingira waliopo, tunafahamu wanahitaji, kwa hiyo watapata portion ya hiyo. Lakini yeyote ambaye ataona kabisa ana uhitaji, basi hizi sadaka ambazo zitaletwa tutafanya kama kanisa la Matendo ya Mitume, ambao kila mtu aligawiwa sawa sawa na uhitaji wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usitamani kuja mikono mitupu. Jumapili itakayofuata tutakuwa na ugeni mkubwa baada ya Jumapili hii. Kwa hiyo pia endelea kujiandaa kwa ajili ya kupokea hao wageni. Kawaida wageni wakija, tunakuwa na ibada full kuanzia asubuhi mpaka jioni na tunakula chakula. Basi usiache kuwaza kama utatoa kilo moja ya mchele au maharage, ili wageni wetu watakapokuja tuweze kupika tule pamoja nao, tule vya mwilini na tule vya rohoni. Bila shaka itakuwa ibada nzuri sana, ibada ya tarehe 1. Kumbuka tumeshafika mwishoni mwa mwaka, upako wa Omega umeanza kumiminika. Na tarehe 5 mpaka tarehe 7 ni tatu kavu, ni maombi ya siku 3 kavu ya kukaa kanisani, kufunga na kuomba. Ninaomba uendelee kuomba na kujiandaa. Kawaida yetu ni ile ile, kama wewe hutaweza kuomba, watakao kuwa wameomba watakuwa wamekuombea na wewe. Kwa hiyo usije ukafikiri mimi siwezi basi tukisha ingia hapa kufunga na kuomba, tunaombea kanisa zima. Kwa hiyo utakuwa umeombewa na wewe utakuwa umepokea neema sawa sana wale ambao wameomba. Amen. Lakini ni vizuri kama utashiriki, itakuwa njema. Kuaga tukianza huwezi ukashiriki nusu nusu, yani ukaja ukaondoka. Yani ukisha kuja ndio milango imefungwa, simu zimezimwa na maombi yanaenda mpaka mwisho. Kwa hiyo naomba kila mmoja ambaye anatarajia kushiriki basi aendelee kujiandaa. Baada ya kusema hayo, naomba sasa tusimame, pokee mbaraka wa Bwana. Kwa mikono yako kama unapokea namna hii, na ukishatamka maneno unayachukua maneno hayo kwamba ni ya kwako na kwamba hizo baraka zimekufikia. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamekuwepo nyumbani mwako, nawe ulituagiza kwa baraka za kikuhani tuwabariki watu wako tukisema, Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana Mungu akujalie mema yote tuliyojifunza katika neno hili. Nguvu zake aliye juu zikuwezeshe kutengeneza mazingira ya kuwa pamoja na Bwana. Bwana akufanye kuwa mtu mzuri. Bwana akufanye kuwa mtu unenaye kwa busara. Bwana akufanye kuwa mtu uliye hodari na shujaa. Bwana akupe nguvu ya kumsifu hata katika magumu. Neema na uwezo wa Mungu uambatane nawe kokote unakokwenda, na nguvu zake aliye juu zikufunike kama kivuli. Nenda ukiwa umebarikiwa, nenda ukiwa umejazwa nguvu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Maana Mungu wetu
Ni moto ulao.
maana Mungu wetu
Ni moto ulao.
maana Mungu wetu
Ni moto ulao.
Makofi kwa Bwana Yesu. Kama ulivyokuja na uenende na amani ya Bwana. Amen.